Ikiwa kwa mtu mwingine.
Sio kwamba ikiwa
So, ikiwa kwako. So, ikiwa kwako inavuruga network inakata.
ikiwa kwako inakata kabisa. Kweli nakwambia. Kwa sababu kuna unajua hili tatizo bwana, unaweza kuona kama ni jepesi kwa mtu akiwa nalo.
Mm.
Sababu ukiwa nalo wewe unaweza kuamka siku hiyo unaumwa.
Mm.
Unaona kama kuna siku nyingine nikiamka tu asubuhi niko hoi na kutumia message, salamu alaykum dokta.
Mm. Hii tupa kwenye dustbin.
Eh, unakuwa uelewagi hiyo. Ilikuwa asubuhi kwa sababu huyu jamaa mbona asubuhi asubuhi kaamka asubuhi moja kwa moja kuna nini mwambia hali huku mbio, hali huku bana dokta bado si haiko vizuri dokta. Umeona eh? Wewe ukiamka asubuhi siku nyingine unaamka tu hoi.
Mm.
Yaani hoi kazini uendi nini hivyo.
Mm. Mm.
Shughuli zinakuwa shughuli kweli dokta. Yaani shughuli zinakuwa shughuli kweli kweli. Umeona bana?
Mm. Mm.
Sasa nasema Mungu naomba nisaidie tu niondokane na hili tatizo.
Mm.
Niondokane na hili tatizo kidogo. Sasa ukija kuangalia na mama tena, ukimwangalia pembeni naye mjamzito yule,
Mm. Mm. Pressure inakuwa kubwa zaidi.
pressure inakuwa kubwa, na yeye mwenyewe kila siku anakusikiliza.
Mm.
Naomba umeshaongea na dokta, umeshaongea na dokta.
Mm.
Naomba sasa dokta, wakati mwingine sawa, unaweza kumpigia simu lakini yuko bize.
Mm. Mm. Mm.
Yuko bize sana, yuko bize sana.
Mm. Mm.
Unaona bwana, yuko bize. Kwa hiyo shughuli inakuwa shughuli kweli kweli, shughuli inakuwa shughuli kweli kweli dokta.
Pumzika na wewe dakika, utaingia saa 12.
12 eh?
Damu ipoe vizuri. Cheki.
Okay, sawa.